The Profile.
Yo, mambo ni aje? Mimi naitwa Stewart George. Instagram unaweza kunipata kwa jina la Stewart George ya STEWATGEORGE. Na leo ndani ya The Profile na kudondoshea mkali wa miondoko ya hip hop, gangster rap, funk pamoja na reggae music kutoka Amerika.
Make some noise for Snoop Dogg!
Jina lake halisi anajulikana kama Calvin Cordozar Broadus Jr., lakini lile ambalo ni la kuvutia mkwanja na dunia nzima tunalifahamu zaidi ni Snoop Dogg, ambalo hili ni jina alilopewa na wazazi wake kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo kwa muhusika aliyecheza katika katuni ya Peanuts ajulikanaye kama Snoopy. Snoop Dogg amezaliwa Oktoba 20 mwaka 1971 huko Long Beach, California, US. Ni mwamba ambaye amebarikiwa kuwa na vipaji vingi sana. Kwanza kabisa, Dogg ni rapa mkali duniani, mwimbaji, mwandishi, mtayarishaji wa music, kocha wa mpira wa vijana, mfanyabiashara, lakini pia ana uwezo mkubwa sana kufanya kazi kwenye media cause. Ameshafanya vipindi kibao kwenye radio pamoja na television. Snoop Dogg alianza harakati za muziki baada ya mtayarishaji mkali wa muziki duniani wa muda wote Dr. Dre kugundua kipaji chake mwaka 1992. Hii ilipelekea mtayarishaji wa muziki Dr. Dre kumpa nafasi Snoop Dogg kusikika kwenye debut album ya Dr. Dre aliyoipa jina la Deep Cover pamoja na The Chronic.
When you live a notorious life, you're more feared than respected.
See my face?
Kwa sasa tunamzungumzia mchizi ambaye ameuza zaidi ya album milioni 23 United States pamoja na album milioni 35 dunia nzima. Snoop Dogg ni mtoto wa pili kati ya watoto watatu kutoka kwa mama yake ambaye amezaliwa katika familia ambayo baba mzazi alikuwa ni mpiganaji wa vita ya Kivietnam. Snoop Dogg kuyapata malezi ya baba yake mzazi kwani miezi mitatu toka azaliwe, wazazi wake Veno Varnado pamoja na Beverly Broadus walitengana. Hivyo hata jina la Calvin Cordozar Broadus SR alipewa na baba yake wa kambo, japo hata baba yake wa kambo alitengana na mama yake Snoop Dogg mapema mwaka 1975. Akiwa kijana mdogo, Snoop alianza kuimba pamoja na kupiga piano kwenye kanisa lijulikanalo kama Golgotha Trinity Baptist Church. Japo akiwa na miaka 6 tu alianza kuchana sana mistari. Anakuambia hata alipokuwa akichana mashairi shuleni alikuwa anajaza watu wengi kiasi kwamba hata mkuu wa chuo alidhani kwamba kuna ugomvi unaendelea eneo hilo.
Got my money right, I hope my outfit's cool. I hope you looking at me like I ain't some type of fool. 'Cause you know, when I was locked down, it was all bad. But now I'm getting out.
Sasa hii ilimfanya aamini ana kitu cha kipekee kama zawadi, na anatuambia rap zake zilikuwa zikiwavutia sana watu mpaka na yeye akawa anafurahia kile ambacho anakifanya. Unaambiwa maisha ya familia ya Snoop Dogg yalikuwa magumu sana. Ilipelekea mpaka Snoop kufanya biashara ya kuuza pipi, magazeti na mboga mboga ili kusaidia familia yake kupata pesa. Mwaka 1993, Snoop anadai mama yake alifanya kila jitihada awe mwimbaji wa kwaya kanisani au hata michezo, lakini jitihada ziligonga mwamba, kwani alijikuta akiishia kuwa mchizi wa kitaa anayebeng na wahuni.
When you live a notorious life, you're more feared than respected.
See my face?
The most vicious, the most violent.
Love, hate.
Misala ikaanza kumdondokea Mnyamwezi, kwani akiwa bado kijana mdogo alijikuta akijichanganya na genge la wahuni Rolling 20s Crips Gang pande za East Side, japo mwaka huo huo kupitia media na polisi alikataa na kukanusha kujiunga na kundi hilo.
Baada ya miaka mitatu mbele, yeye pamoja na binamu yake Nady Dogg na Lil Half Dead pamoja na rafiki yao Warren G walirekodi Homemade Tapes na kujiita 213. Mwaka huo huo 1993 kupitia Death Row Record pamoja na Interscope Record, Cousin alitubless dunia na albamu yake kwanza aloipa jina la Doggy Style. Albamu ya pili ilitoka mwaka 1996. Hii ndo album iliyomfungulia mashavu na kukutana na god wa mziki wa rap duniani wa muda wote, Tupac Omar Shakur, may his soul rest in peace. Japo ndo mwaka producer wake Dr. Dre alibwagana na Death Row kutokana na ugomvi wa kimkataba, unaambiwa haikuchukua muda Snoop naye akawanyea baada ya mkataba wake kuisha. Mwaka 1998 Snoop Dogg alisaini na Masterpiece kupitia No Limit Record na kuachia albamu yake ya tatu The Game Is To Be Sold Not To Be Told. Na baadaye alikuja kujoin tena na Dr. Dre na Mpera Mpera ukaendelea.
The Profile.
Ile unaambiwa mara baada ya mfululizo wa album nyingi alizozitoa baada ya kuachia Bush, Kool-Aid and Never Left mwaka 2014 mpaka 2017, Dogg alituahidi album ya Injili ambapo alikuja kuitoa mwaka 2018 na kuipa jina la Bible of Love. I Wanna Thank Me ni album ya 17 kutoka kwa Cousin Snoop iliyotangazwa kutoka Julai 3, 2019, japo hii album ilikuja kutoka Agosti 16 mwaka 2019. Mwanzoni mwa mwaka 2020 ilitangazwa kwamba Snoop Dogg alikuwa na ratiba ya tour yake kwa ajili ya kusapoti albamu yake I Wanna Thank Me album pamoja na documentary yenye jina hilo hilo. Huenda mipango hiyo haijatokea na imani kutokana na COVID-19, japo haijaainishwa, ila Mei 2020 Snoop Dogg, Snoop Dogg aliachia ngoma ya Q Medicine ikiwa ni collaboration na banda Sinaloense de Ciego Lizagara na kukamata namba 1 kwenye Billboard Bubbling Under Hot 100. Huyo ndio cousin wako Snoop Dogg, Snoop Dogg.
Man, y'all have a beautiful day. Hollywood, thank y'all for letting me get it in. And all the Crips and Bloods, I want y'all to come Crip walk on my star later on tonight, God.
The Profile.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote, popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote, popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.